Block 89.
Chila, you've been bald for how long?
Sawa.
Kipara ni kwa muda gani?
It's almost 7 years to 8 years, yeah.
7 years. Ukumbuki kuwa na nywele? You were cute with the dreads, man.
Inabidi kianze darasa la kwanza hicho kipara.
But I have to grow up. I'm a man. I have to go through process.
Okay. Good to know.
Hata maumbile yanakuwa pole pole.
Oh yeah.
Nakubali, nakubali.
Sawa. As I told you guys, unajua leo nilikuwepo pale Serena, Harmonize alikuwa anafuturisha, na moja kati ya watu that niliwaona, japo niliwaona kwa mbali, ni Q Chief alikuwepo pia pale.
Mm-hmm.
Yeah. Then kitu kimoja ika click kwenye akili yangu. You know, Q Chief nimemuona kwenye Instagram page ya Harmonize, kwenye ile clip, I think walikuwa studio session.
Walikuwa studio.
Yeah, walikuwa na studio session, you know.
Yeah.
Home studio fulani.
Yeah.
Na wameonekana recently kuwa nao ukaribu fulani na Harmonize, you understand? Sasa leo upo kwenye Block 89, jana tulikuwa na Harmonize hapa. I want you to talk about Harmonize na wewe, yani relationship yenu iko vipi, kazi ambazo mnatengeneza, you know, and more to it.
Kwanza nimemjua Harmonize kabla ya kuwa huyu ambaye sasa hivi.
Oh, yeah.
Okay.
Nimemjua wakati ana ambition na dreams. Ana moto wa kutaka kuwa mtu fulani.
Yeah.
Na nikajifunza kuamini kwenye ndoto ya mtu kwa sababu mimi ni mtu ambaye huwa naamini. Unaelewa eh?
Yeah.
Harmonize ni mtu ambaye ndo amepiga ngoma, ameandika verse ya ngoma yangu ya pili ya For You.
Oh!
Wenda faraja ya moyo wangu, usilie kipenzi.
Silie. Eh.
Yeah.
Wenda kesho ndiyo fungu langu, watoae ni Mwenyezi.
Mwenyezi we.
Ni kama mboni ya jicho langu, na kukutupa siwezi.
Langu na kuku.
Na usilie mpenzi wangu, unanitia simanzi.
Nakubali.
Nikabidhi pendo lako, oh, nilihifadhi moyoni.
Upiti huko.
So I don't wanna let you go, I don't wanna lose you, baby. You're my
Yeah.
everything, everything.
Ah.
I do it for you.
I do it for
Konde Boy.
Huyu Makonde ndo anafanya hiyo kazi.
Wewe.
we for real?
Ilikuwaje sasa mpaka akaandika hivyo?
Sasa mimi ni ule artist ambaye naamini kwenye mwandiko wangu na naamini kwenye sauti yangu. Na pale ambapo nakupa majukumu na mamlaka kwamba ufanye kitu, ni kwamba tayari nimeshakuheshimu na nimeshakuelewa
Mm.
Mm.
For sure.
upeo na mawazo yako yako wapi.
Mm-hmm. Yeah.
So I was not surprised to see him where he is today. Kwa hiyo alinipigia simu hapa katikati like 2 weeks ago, akaniambia, brother, mimi ni mtu ambaye kwenye safari zangu kama nitaweka headphone na kumsikiliza mtu mwingine mbali na Diamond au na watu ambao na admire,
Yeah.
Okay.
basi siku zote nitamsikiliza mtu ambaye ameniinspire.
Yeah.
Sasa mdogo wako akishapiga hatua na akikua tayari ni kaka.
Sure.
Kwa tafsiri nyingine, unaelewa eh?
Uh-huh.
Na mimi ni mtu ambaye ana appreciate mtu ambaye ana appreciate uwepo na thamani ya kazi yangu.
Mm.
Na Harmonize ameonyesha hili kwa matendo, sio kwa maneno, kwa sababu baada ya kuniita kuna ile kwamba mnafanya labda ngoma moja, lakini kuna ile kwamba it's
Mm. Non-stop.
Yeah.
non-stop, on top of on top.
Continues. Mm.
So mimi nataka nimwambie kwamba to leave a legacy ni lazima ufanye vitu vikubwa ambavyo kwa namna moja au nyingine jamii ama watu waliokuzunguka wana appreciate.
Mm. Yeah.
Kufanya kazi na Q Chief ni kuwapa matumaini fans wa Q Chief ambao kwa namna moja au nyingine walikatishwa tamaa na baadhi ya watu.
Mm. Mm. No.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Mm.
Ndio maana watu wengi wananipigia wananiambia what's coming, nawaambia no, ni mapema sana kuzungumzia.
Mm.
Nimezoea kuweka vitu vyangu open, but this time tusubiri, kuna kitu kikubwa ndugu wangu amemwandalia kaka yake.
Ah, yeah.
Yeah.
So huyu ni artist ambaye Mungu ataendelea kumbariki na kuendelea kumbariki na kuendelea kumbariki
Amen.
Mm-hmm.
kwa sababu he's giving out to people.
Yeah.
Sio Q Chief tu, my family, I've got 3 beautiful kids
Ah, yeah.
Yeah.
ambao siku zote wanamzungumzia Tiffah.
Na watoto wa kike, mimi nimezaa na watoto wa Kihindi wawili tofauti.
Oh
Kwa hiyo I
Nakubali.
yeah.
have two half caste, naita half bred kama German Shepherd, alafu na mtoto wangu mmoja ambaye ana resemble kama mimi.
Oh yeah.
Yeah.
So always when I talk to them ni watu ambao wanakuambia, "Daddy, Tifa umemwona amevaa nini?" Ndio maana Harmonize kitu cha kwanza alivyoniita akaniambia, "Brother, ni lazima tubadilishe haya maisha. We ni mtu ambaye wengi wameimba, lakini mimi, mama, dada, kaka tunaheshimu na tunaelewa." So to me it is a blessing and I am blessing him kwa sababu tu anaweza kumfikiria mtu mwingine. Unajua kuna peak unaweza kuwepo afu ukawa selfish ukasema, ah, maana kila mtu aje anapofika hii note afike yeye mwenyewe.
Yeah. Ukaridhika sana. Yeah.
Lakini umemuona leo, umemsikia kauli zake, nimemsikiliza jana, namuona artist ambaye anakuwa.
Oh yeah.
Okay.
Uh-huh.
Nakubali. You got some.
Nice.
So vitu vinavyokuja naomba viwe chini kwa chini.
Yeah.
Okay.
Chini kwa chini.
Hapo hapo kwa Harmonize. You have something?
Yeah, amezungumza hapa kwamba wamekuwa wakifanya kazi over and over and over.
Okay. Yeah.
Labda tu ningependa kufahamu. Okay, we know vitu ni low key, but mna kazi ngapi mpaka sasa hivi?
Leo tu alikuwa na shughuli pale, kanipiga mkwara, akaniambia nyamaza.
Oh.
So mi naomba nimheshimu na niheshimu kile ambacho yeye anafikiria ni sahihi.
Oh yeah.
So far mi sina dogoli, kwa hiyo hivi vitu mi navisikia kwa watu, na niwaambie tu Watanzania, niwaondoe hofu tu kwamba Amu ameamua kufanya kitu kwa kaka yake, sio kitu kidogo.
Mhm. Yeah.
Ni muda wa kutuliza akili yangu, ni muda ya kupigania watoto wangu, anaelewa. Na kwa kuzungumza, hiki ndio kitu ambacho naenda kufanya na Ngwanda, kwa sababu unapopata usajili basi ni lazima uoneshe uko kwenye form.
Nice.
Yeah.
So wakazi wa Mtwara pale na Ngwanda, Harmonize anasema tukaijaze kwetu, msupport kuijaza. Yes.
Sikusikii vizuri Chila kwenye mic.
Harmonize anasema tukaijaze na Ngwanda, tumsupport kuijaza, kwa sababu baadhi ya pesa ambayo inapatikana pale ndio ile ile ambayo anairudisha kwa jamii Kariakoo, wapi wapi wapi.
Yeah.
Kwa hiyo hebu tujaribu kuangalia itakuwaje.
Kwa maana hiyo Chila, Harmonize anaweza kuwa anasimama kama moja ya manager wako.
Okay.
Sijasema hivyo.
Okay.
Unajua nyinyi watu wa habari mna mambo mengi, yani neno moja
Uh-huh. Tunataka tu confirm.
mnaliweka.
Unalishape sana.
Aliniambia tu neno moja kwamba this is not the life that you are supposed to live with the legacy that you have put. I'm going to put my power, my effort, my love and my blessings kwenye kazi zako.
Yeah.
Sasa
Kwa hiyo kwangu mimi namchukulia kama a grown up man ambaye anaweza kuamua maamuzi magumu katika mazingira magumu. Kwa hiyo siwezi kusema ni manager, siwezi kusema tunafanya kazi, it's against my protocols.
Okay.
Na ni mwanangu,
Nice.
Ni mwanao.
mwana.
Haya.
Yeah.
Msikilizaji wa Wasafi FM, Q Chillah alikuwa ameongea Kiingereza kidogo. Amesema kwamba right now alipokuwa ameongea na Konde Boy akamwambia kwamba wewe kama nguli na mchango uliochangia kwenye industry ya mziki Tanzania hustahili kuishi maisha unayoishi. Kwa hiyo Konde amepromise kuwekeza mapenzi yake yote, baraka zake zote na nini?
Yeah. Yeah. Faraja na nuru.
Yeah, furaha and all the good energy humo ndani, si ndio? Kuhakikisha kwamba Q Chillah gets the respect ambayo ana deserve. So Chilla, let's go back. You've been through a lot. Umefanya kazi nzuri sana, lakini ninachopenda kwamba kizuri siku zote kitaonekana. No matter how hard, no matter nini, yani mwisho wa siku bado unaonekana. You've been standing tall, you've done a lot, lakini changamoto zilikuwa ni nyingi sana.
Yeah.
Kwa unavyomuona Konde Boy, kijana wako, mdogo wako, he's doing great right now. Do you ever feel like probably bila kama zile changamoto zisingekuwepo ungefanikiwa kuwa as big as Konde Boy or bigger than Konde Boy?
Trust me, a good artist atapita hatua tofauti kwenye maisha. Ili niwe pale ni lazima niwe na historia.
Yeah.
Ni lazima promoter anapokuja anakuwa na heshima, anajua kabisa unaenda kuongea na mtu ambaye kapitia yote.
Yeah.
Mimi nimepitia hatua ngumu sana, hatua ambazo nyinyi mnazizungumza kiwepesi kikebei, lakini
Yeah.
Mm.
kuna hatua nyingine ambazo nilikuja kuzijua baadaye kwamba okay, So.
Yeah.
Block 89.